Wa runinga ya KTN siku ya leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2019. Ni mengi sana ambayo nimekuandalia hapa studioni, bila shaka ni matumaini yangu u mzima na uweli wa afya. Langu ni kusema shukran mtazamaji kwa kuwa unaendelea na kuzidi kutegea runinga ya KTN, na kabla sijaendelea na mengi zaidi, haya ndiyo yaliyomo. Viongozi mbalimbali wamkasifu naibu wa rais William Samoei Ruto. Rais wa taifa Uhuru Kenyatta aomba ushirikiano nchini kote. Siasa za mwaka 2022 bado za chacha kote nchini. Kiongozi wa kina mama katika jimbo la kaunti ya Meru azidi kushikilia ndoria ya kutetea kila mmoja. Mkuu Yela Mheshimiwa Mpuru Aburi auliza umoja nchini kote. Mauaji yaenea kote nchini baada ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kuonya na kuweza kusema ya kwamba atahakikisha ndoria imeshikiliwa kila kaunti zote. Kinara mkuu wa filamu nchini ziara zake zamalizika ikiwa leo ndiyo siku ya tatu. Ziara zatarajiwa kuisha tarehe 30 mwezi huu. Swali langu studioni kabla sijakuletea yaliyomo ni kuwa uko tayari kushirikiana na Mheshimiwa Rais takriban 100% dhidi ya kupigana na ufisadi? Na hayo ndiyo yaliyomo. Viongozi mbalimbali wamkasifu naibu wa rais baada ya kusema ya kwamba wao hawatashirikiana na yeye kwa sababu ya maneno ambayo tofauti tofauti ambayo anazidi kutekeleza dhidi ya kuzunguka kote kila kona za nchi yetu ya Kenya dhidi ya kupiga cheche za siasa, ambapo Mheshimiwa naibu wa rais ameweza kutangaza rasmi akisema kwamba yeye hayuko tayari kuweza kupigana kuwezesha ama kutekeleza maneno yake ambao vile ambavyo watu wanataka, bali yeye yuko tayari kutekeleza maneno yake dhidi ya kupigana na ufisadi na kuhakikisha kazi zao wakishirikiana na rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta, ikiwa ni kipindi chake cha mwisho mwisho dhidi ya kumalizia kazi ipasavyo, ikiwa ni kazi yake kutekeleza kazi zake kama naibu wa rais na kuzindua miradi mbalimbali ambayo ni Big Four agenda inayojulikana kwa lugha ya Kiingereza, dhidi ya kuhakikisha taifa la Kenya limepata kufika na kukanyanga hatua na malengo, ikiwa naibu wa rais amekanyanga kifua mbele kuhakikisha taifa lote limeweza kushuhudia maajabu aliyoyatenda kipindi chake Mheshimiwa Rais cha mwisho mwisho. Na mtazamaji wa KTN News ni kuwa siku ya leo rais wa taifa la Kenya aomba ushirikiano kote nchini dhidi ya kupigana na ufisadi, ambapo naibu wa rais wa taifa pamoja na naibu wa rais wakishirikiana na kinara wa upinzani Mheshimiwa Honorable Raila Amolo Odinga dhidi ya kupigana na ufisadi nchini kote. Hii ni baada ya kuandaa madaraka katika jimbo la kaunti ya Narok, ambapo Mheshimiwa Rais alizungumzia hatua mbele kuhakikisha yeye atapigana na ufisadi kote nchini na kuhakikisha hakuna hata mmoja anayeibia rasilimali ya taifa la Kenya. Hii ni Mheshimiwa Rais ambaye amezungumzia katika jiji la kaunti ya Narok ili kaunti ya Narok na kaunti zote zimezunguka taifa zipate kufarijika na kuomba magavana wote waweze kuwakilisha na madeni yote yaliyo katika kaunti yapate kulipwa ili Wanakenya wengi wasihangaike kwa bei na gharama ya juu. Haya, mtazamaji wa KTN, ikiendelea na taarifa zetu ni ya kwamba siasa za mwaka 2022 bado za chacha baina ya kinara upinzani na naibu wa rais. Hii ni vuta ni kuvute, siasa ambazo zimechacha zaidi kabisa, cheche za siasa hizi ambazo zimeweza kudhalilisha Wanakenya wengi kusema ya kwamba wao hawako tayari kupiga siasa ya miaka hii ambayo imebaki hadi kwa sasa, bali wako tayari kutekelezewa kazi zao zile walizoahidiwa mwaka wa 2018, ikiwa ni msimu wa siasa ambao waliahidi Wanakenya wengi kutekeleza kazi zao. Viongozi hawa cheche ambao ni vigogo wawili baina ya naibu wa rais pamoja na kinara upinzani Raila Odinga dhidi ya kupiga siasa mwaka 2019, ambapo Mheshimiwa Rais amewaonya dhidi ya kupiga siasa mpaka wangojee mwaka 2022, ambapo naibu wa rais amesema ya kwamba ameshirikiana na rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta dhidi ya kupigana na ufisadi. Mtazamaji wa KTN News ni kuwa siku ya leo mkuu wa Yela auliza umoja kote nchini. Hii ni baada ya cheche za siasa baina yake mkuu wa Yela Mheshimiwa Mpuru Aburi pamoja na gavana wa Meru Kiraitu Murungi dhidi ya kuweza kunyemelea pesa za kaunti, ambapo Mheshimiwa Mpuru Aburi alimuuliza pesa za kaunti ziko wapi, ambapo Mheshimiwa wa Yela Mpuru Aburi alimuuliza kweli pesa za kaunti ziko wapi baada ya ufugaji wa vitu ambavyo havina taswira au la dhamira yoyote ile katika kaunti ya Meru. Mheshimiwa Gavana wa Meru Kiraitu Murungi alimjibu Mheshimiwa wa Yela Mheshimiwa Mpuru Aburi kuwa ni siasa ambazo anapiga. Hii ni baada ya mseneta wa kaunti hiyo Mheshimiwa Mithika Linturi kumjibu Mheshimiwa Gavana wa Meru Kiraitu Murungi sio siasa bali unaulizwa pesa za kaunti ziko wapi. Lakini taswira iliyoko hadi kwa sasa, mtazamaji wa KTN, ni kuwa uzinduzi wa kuweka cabros katika kaunti hiyo imeleta taswira.
Bila shaka ninaendelea na taarifa zetu, mtazamaji wa runinga ya KTN News, na bila shaka ni kuwa mauaji yameenea kote nchini. Mauaji yameenea kote nchini ambapo Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ameomba Wanakenya wote kushirikiana kwa hali ya maombi na kumwomba Mwenyezi Mungu dhidi ya kuzuia mauaji kama haya ambayo yanaleta vilio katika ndani ya familia zote nchini, ambapo Wanakenya wengi wanauliza maswali. Je, kutaeleweka kama watu wanakufa kwa familia moja wanne mfululizo? Hilo ni jambo ambalo linatia Wanakenya wengi wasiwasi. Bila shaka Mheshimiwa Rais ameomba taifa kushirikiana katika hali ya maombi. Nikimalizia taarifa zetu ya kwamba kinara mkuu wa filamu nchini ziara zake ikiwa leo ndio siku ya tatu hadi kwa sasa, ikiwa zinatarajiwa kumalizika tarehe 30 mwezi wa Juni, ikiwa ni siku ya Jumapili ya mwisho mwisho wa mwezi huu wa sita. Na bila shaka kinara mkuu wa filamu anaomba we mtazamaji unayetazama runinga zozote zile ambazo anafanya ziara zake uzidi kuwa pamoja naye, na pia anakuheshimu na kukusalute kwa maana wewe ni mtazamaji ambaye unawezesha maneno yake yaweze kufua ndafu katika ziara zake takatifu mwaka wa 2019, ikiwa ni Kivumbi 2019 ambapo kinara mkuu wa filamu anazotekeleza. Maswali yangu studioni ni kuwa swali langu studioni moja tu, kushirikiana. Wanakenya wengi wanaulizwa, uko tayari kushirikiana na naibu wa rais ama pia rais wa taifa dhidi ya kupigana na ufisadi katika kipindi chake cha mwisho, ambapo wengi wanatuma arafa zao kusema ya kwamba wao watazidi kutekeleza na watazidi kushirikiana na rais wa taifa. Wengi wanatuma arafa zao kusema ya kwamba bila shaka watahakikisha juhudi zao ni kuombea taifa na pamoja na viongozi. Mtazamaji wa KTN, bila shaka hapo ndipo nimefikia tamatisho, ambapo mimi nina ubao wako Bwana Haron Tongai. Pia ninasema ya kwamba hongera sana kwa kutegea runinga ya KTN, na pia asante zaidi pia tunapotamatisha ziara zetu tarehe 30 ambapo nitakuwa live on air katika Raia TV Mombasa. Na bila shaka leo ni kwa KTN News, ikiwa ni siku ya tarehe 9 mwaka wa 2019, siku ya Jumapili. Sina mengi zaidi, muda wangu umenipa kisogo studioni, itabidi nikuache katika dhamani yake Mwenyezi Mungu. Mimi na odha wako Bwana Harun. Hii ni KTN Nairobi, Kenya. Asante.